Katika The Mboni Show tukiwa ndio 2021 tumerudi tena na tumerudi tukiwa tuna mambo mengi mazuri kabisa. Tuna vitu vingi kwa ajili yako wewe mtazamaji, tuna zawadi nyingi sana kutoka Serengeti Lager na pia kwa sisi wenyewe kama The Mboni Show. Tumerudi kwa kishindo, tumerudi tukiwa tuko vizuri. Sitaki kwenda sana kuwa na maneno mengi kwa sababu leo kitu ambacho tunaenda kuzungumza ni kitu very very sensitive. Ni kitu ambacho wewe mama ambaye unaangalia sasa hivi The Mboni Show, baba ambaye unaangalia na mtoto ambaye unaangalia The Mboni Show sasa hivi utapata kujifunza. Utapata kujifunza vitu vingi kwa watu ambao wageni tuliokuwa nao leo. Tuna ugeni mzito, tuna ugeni maalum kabisa. Na leo nimeona ni vyema tuzungumze malezi kwa watoto. Mimi nikiwa ni mama na mtoto na nitaendelea kupata watoto na pia nikiwa ni mama wa watoto wengine. Kwa hiyo mimi ni mlezi wa familia kubwa kabisa. Washiriki wangu leo ambao tutakuwa nao hapa, nitakuwa na Auntie Sadaka mkwe wangu, nitakuwa na Mwalimu Makene au MC Makena, na pia nitakuwa na MC Lina Adeline. Mimi namuita superstar wangu. Enzi hizo mimi star, huyu anahangaika hangaika tu kwa karibu na mimi. Karibu kwenye superstar Adeline. Mwenyekiti wa mjadala huu nitakuwa ni mimi Mboni Masimba Tajiri. Kuna mambo yanatokea kwenye mitandao juu ya watoto wetu. Kwa hiyo kuachiwa wafanye mambo ambayo wanataka wao kwenye mitandao, binafsi mimi nimeona tulizungumze kama washikadau, kama wazazi, kwa sababu nchi tumeishika sisi wanawake. Naomba niende kwa Auntie Sadaka. Auntie Sadaka, mtoto ni nani?
Mtoto, namwangalia mtoto kama malaika, mtu ambaye bado yuko chini ya uongozi wa mzazi, yuko chini ya uongozi wa walezi. Yaani ni mtu ambaye bado hajafikia umri wa kuweza kufanya maamuzi yake kwa namna anayotaka na jinsi ya kwenda. Bado yuko kwenye misingi ambayo wazazi na walezi wanatamani mtoto awepo.
Okay. Huyu mtoto tunamwangaliaje? MC Maken.
Mtoto tunamwangalia kwa tafsiri ya kawaida kama mzazi. Mzazi anatakiwa muangalie mtoto mwisho wake. Katika maisha unapotaka kufanya kitu, unatakiwa kwanza uangalie mwisho wa hicho kitu. Kwa hiyo mtoto kama mtoto, kama zao la familia, mzazi anatakiwa muangalie mwisho wake utakuwa ni mwisho upi. Na katika hilo sasa tutakapoingia kwenye malezi, mada moja ambayo ni ngumu sana na ni muhimu sana, inayohitaji umakini kweli wa kujadili, na kupongeza sana Mboni kwa kuibua hili. Kwa hiyo tunapozungumzia habari ya malezi sasa tumwangalia huyo mtoto kule mwisho wake anakuwaje. Mtoto wa miaka 30, miaka 25, 40, 50 anakuwa namna gani?
Okay. Kwa kifungu cha sheria namba 41 kinasema, inaeleza kwamba mtoto ni mtoto yoyote aliye chini ya miaka 18. Na pia sheria mbalimbali za mikataba zitamtambua kuwa mtoto ni mtu mwenye umri wa miaka chini ya 18. Na katika kamusi ya Kiswahili wanasema mtoto au mnyama ambaye hajakomaa. Kwa hiyo katika kipindi chetu cha leo, ndio kama nilivyosema, ningependa tuzungumze kuhusu mtoto na malezi yake. Kuna hatari gani?
Mboni, mi naomba niseme hapo. Tunaposema mtoto ni mtu ambaye hajavuka miaka 18. Pia tuangalie na ukomavu wa huyo mtoto. Kwa sababu kuna mwingine ana miaka 25 lakini bado yuko kwenye guide, yuko kwenye wimbo wa kuwekwa sawa.
Okay.
Sawa. Kwa hiyo natamani pamoja na kwamba kwenye vifungu vya sheria vinatuambia ni mtoto wa miaka 18 kwenda chini, lakini tuangalie pia ni kile kipindi chake cha kubeba majukumu na mitazamo bado iko kwenye miaka 18 au anakwenda mpaka wapi.
Vya sheria vinasema.
Na nyongeza hapo, tuangalie mtoto, tusiishie kwenye mtoto tu, kwa sababu malezi ni uangalizi endelevu.
Endelevu.
Yani tusiishie tu kwenye huo umri, tumwangalie hata baada ya kuoa anakuwaje. Maana wazazi wataendelea kumshauri na kumsaidia kwa mawazo mbalimbali.
Okay, haya Adeline, twende Tuambie, tuzungumze kidogo kuhusu mtoto na wewe tusikie sauti yako, halafu twende kwenye mjadala. Mimi naomba leo niwe mgeni msikilizaji.
Asante sana Mboni, na asante sana kwa kutualika hapa kuja kuongelea swala la mtoto. Kwa sababu kwa sasa hivi kitu ambacho kina affect sana economy nchi kama nchi ni malezi ya watoto. Kwa sababu ukiangalia zamani jinsi ambavyo wazazi wetu sisi walilelewa ni tofauti sana na sasa hivi, kwa sababu ya sheria. Sheria nyingi sasa hivi zinamlinda mtoto. Ukiangalia kuna a lot of influences unakuta kutoka nje ambazo zinamuaffect mtoto. Mtoto sasa hivi anajitambua, anajua mimi ni nani, anajua rights zake, anajua mtoto hatakiwi kufanyiwa kitu gani, ambapo unakuta zamani si wazazi wetu walilelewa kwa misingi tofauti. Zamani ilikuwa unamchapa mtoto ni kitu kawaida. Unakuta jirani anaweza akamchapa mtoto ni kitu cha kawaida, kwamba anakunyoshea mtoto wako. Lakini siku hizi ukisikia mwalimu ambaye umemkabidhi shuleni amemchapa mtoto wako, unapofika pale shuleni Ni shughuli.
Ni shughuli.
Na pia unaweza pia ukashtakiwa kwa kumchapa mtoto wako mwenyewe. Kwa hiyo nadhani kwa sasa hivi sisi ambao tunalea watoto kwa enzi hizi za sasa hivi, nadhani tuna changamoto kubwa sana. Na bila shaka Auntie Sadaka atakubaliana na mimi kwamba anapata a lot of cases ambazo zinahusiana na watoto. Aidha mzazi anakuta kwamba mzazi ameshindwa kumlea mtoto wake, anaona kwamba mtoto wake hamsikilizi, lakini sio kama mtoto hamsikilizi, ni malezi ya sasa hivi jinsi yalivyo. Na kama topic ya leo ulivyosema ni kuhusiana na social media ina affect vipi watoto wetu. Unakuta kwamba mtoto ameingia kwenye ma social media, ameona vitu kule ambavyo sasa anakuja kurealize yeye mwenyewe kwamba kumbe na mimi natakiwa niwe hivi. Alafu anaanza kuretaliate. Mimi nakumbuka tu nakumbuka wakati tulikuwa tunakuwa, kwa mfano, kaka yangu alipofika miaka 18 alienda akatoboa sikio. Alivyotoboa, tulikuwa tunaishi nje, alivyotoboa sikio, alivyorudi nyumbani, amefika miaka 18, alivyofika tu pale nyumbani baba alivyomuona akamsalimia, akaambia shikamoo baba. Alafu kaka kama vile anamtunishia kama sasa mimi ni mtu mzima. Amefika miaka 18, alafu baba akamwangalia akamwambia, what is that? Yani kwenye sikio lako sijaelewa. Akamwambia no dad, I'm 18. Kama mimi niko miaka 18 sasa. Babangu ni mfupi kidogo, kakaangu mrefu. Yaani babangu alimpiga ngumi, akamwambia rubbish, toka hapa. Yaani ni walifanya kufukuzana kwamba hii usilete ndani ya nyumba yangu.
Okay.
Umenielewa? Lakini kwa siku hizi naona kama vile ni kitu cha kawaida sana, yani wala sio kitu cha kushangaza.
Lina mwanangu, naomba nikwambie hivi. Pamoja na mitandao, pamoja na mabadiliko, misingi ya malezi inabaki pale pale.
Ndio. Yes.
Kweli.
Misingi ya malezi itabaki pale pale.
Pale pale.
Kwa sababu tunalea kwa kufuata miongozo ya Mwenyezi Mungu. Wakristo wana amri kumi za Mungu, Waislamu tuna misingi yetu ya Kiislamu, sawa? Sasa tatizo linakuja wapi? Tunaingiza usasa mno.
Yes.
Yeah. Uzungu.
Manake nikwambie ukweli Mboni, wazungu wenyewe hivi vitu tunavyofanya kwao hawafanyi.
Very true. Yeah. Hawafanyi. Yeah. Kweli. Very true.
Yaani hiyo ya sijui nakimbia na kwenda kusema umenipiga. Ni hao watoto wetu wa Kiswahili waliokwenda kule ghafla wamekuwa wazungu kupitiliza.
Kweli.
Wako watoto wa kizungu wanakuwa reprimanded vizuri kabisa. Kwa hiyo mimi naomba turudi, pamoja na kwamba natamani sana tuongelee hiyo ya malezi yenu ya sasa hivi, lakini mwisho wa siku lazima wazazi wabaki na mtazamo kwamba pamoja na usasa, lakini malezi yanayoheshimu na kujenga uoga wa kuheshimu na kumtumikia Mungu hayana mbadala.
Yes.
Kweli.
Hayana mbadala kabisa.
Na nyongeza hapo Mboni, kama anavyosema dada yangu hapa na Lina, yani nafasi ya wazazi ndio 100% kwenye malezi.
Kwenye malezi ni kweli.
Hii habari ya kumsingizia kwamba mwanangu atalelewa na mwalimu au na kiongozi wa ibada au serikali. Serikali inalea watu wote, mzazi anatakiwa alelewe mtoto.
Au mitandao inamharibu.
Na kipindi kile mwanzoni ilikuwa na mawakala wachache.
Sasa hivi kuna wakala hiyo social media, ameongezeka na wakala makundirika, nayo imekuwa imeingia kwenye malezi sasa. Lakini utashangaa katika mitandao hii tunazungumza, kuna watoto waliolelewa vizuri sana na wazazi hawafanyi katika mitandao, wanakutana na mitandao, lakini kuna wengine ambao mzazi alikosea wanaharibu. Kwa hiyo issue sio swala tu la mitandao, pengine mambo yaliyo kwenye mitandao mtoto anayapokeaje. Kuna mwingine kabisa alivyolelewa anasema hiki ndio, hiki sio.
Hiki sio.
Yeah. Kwa hiyo msingi kwanza ni kwetu sisi wazazi, kwanza tunafanyaje kwenye swala kama hili. Kitu kikaa vizuri naweza kaenda vizuri. Na mbaya zaidi, unajua huu ulimwengu wengi hatujauishi. Unaelewa? Huku tunaposema wazazi wetu walikuwa ni ma role models, kweli waliishi maisha yao. Kwa hiyo walituambia fanyeni hivi na hivi na hivi. Sasa sisi tunaoingia ni wazazi, lakini hatujawahi kuishi huu mfumo. Kwa hiyo ndio maana unakuta watu wanajiendea tu kwa sababu hawajui hata wazazi wafanye nini. Kwa hiyo swala la elimu kama hili ni la msingi. Tena naomba Mboni, kama kuna uwezekano kwamba iwe ni mara kwa mara, ni eneo moja muhimu. Lina alivyoanza amesema hivi, maendeleo ya nchi, viongozi wa nchi, ukiona mambo ni mabaya, tafsiri inatoka kwenye familia, Kwenye mizizi.
Mizizi.
Kwa hiyo ni kitu ambacho inatakiwa pengine hata serikali ingetupia hasa swala la malezi kwa wazazi kwanza, ili kuweza kutengeneza kizazi kingine.
Okay, tumekaa hapa sasa wote tujadiliane tunataka nini, tufanye nini ili tuwape darasa, tutoe somo kwa hawa watoto wa kizazi hiki, kwa sababu mimi na Lina tulivyolelewa na kina mama ni tofauti na sisi tunavyowalea watoto wetu.
Yes.
Lina, najua una watoto wawili wa kike na wa kiume.
Yes.
Mimi namuita Lina Adeline. Ni mwanamke ambaye ni shujaa, ni mpambanaji.
Shujaa si kidogo.
Yaani namjua Adeline tangu anamlea yule Sari Rose. Tunapambana ni miaka mingi sana. Leo Sari Rose amekuwa mdada.
Dada.
Umenelewa? Na hajayumbishwa Adeline. Hebu niambie wewe unamleaje Sari Rose na unamweka wapi Sari Rose na mitandao?
Kwanza kabisa mimi labda niseme, nianze kwa kusema mimi kwanza ni mkali. Ni mkali na of course nimelelewa na baba ambaye alikuwa ni mkali sana.
Hiyo najua.
Kwa hiyo mimi disco nimekuja kuijua ukubwani. Mimi disco nilikuwa siwezi, nilikuwa siruhusiwi kwenda disco. Nakumbuka kuna kipindi nilimwombaga mamangu, nikamwambia mama, naomba tupite hapa na mimi niingie huko ndani nipaone tu pakoje, ili wenzangu wakiwa wanasimulia shuleni university niweze na mimi kusimulia angalau nionekane kama nilikuwepo, lakini nilipita tu. Kwa hiyo mimi swala la disco, mimi babangu alikuwa ni mkali. Na ukali wa baba yangu mimi umenisaidia sana, lazima niwe mkweli. Na mara nyingi huwa nasemaga babangu asingekuwa mkali sijui leo ningekuwa wapi.
Kama Mboni na Mama Mboni.
Kama Mboni na Mama Mboni.
Maana mifano tunao sisi wenyewe.
Yes. Na najua mimi kwangu ilinisaidia, japokuwa kuna watu wengine ambao wanaamini kwamba wazazi wakiwa wakali wanawaharibu pia watoto, kwa sababu mtoto baadaye akishafunguliwa anaenda kuwa very wild kule nje. Lakini mimi sijawa hivyo. Kwa hiyo naamini ule ukali wa baba yangu, kama kuna mtu ananiona sijakaa sawa, basi mjue hapa ndio baba yangu alipofika hapa. Yaani hapa hii ndio nafuu yenyewe.
Hii nguvu imefika hapa.
Ndio Imefika hapa, exactly. Kwa hiyo mimi natumia yale malezi ya baba yangu na of course mama yangu, sisi mama yetu, mamangu mimi ni mchungaji, kwa hiyo alitulea pia katika misingi ya dini.
Misingi ya dini.
Kwa hiyo nina ile hofu ya Mungu pia. Kwa hiyo najitahidi sana kwa watoto wangu pia kuwalea katika misingi ya dini, lakini pia mimi fimbo siiachi mbali. Yaani hii biashara ya kusema kwamba fimbo tuiweke mbali, hapana. Kwa sababu mimi Biblia inasema spare the rod and spoil the child, kwamba usipomchapa mtoto unamharibu mtoto. Kwa hiyo in as much as namchapa, simchapi sana, lakini namchapa ajue kwamba kuna fimbo. Kwa hiyo watoto wangu mimi wanajua kwamba kwa mfano katikati ya wiki Monday to Thursday no TV nyumbani kwangu. Yaani no TV, hairuhusiwi. Ni marufuku kuangalia TV Monday to Thursday. Fridays, the weekends wako free kuangalia TV. Lakini pia weekends, kwa mfano iPads, sijui simu na vitu kama hivyo, mimi siwaruhusu watoto wangu simu na vitu kama hivyo. Kwa mfano Sally Rose hana simu. Ana simu lakini hiyo simu haina SIM card. Kwa hiyo akitaka labda akifunga shule ndio nampa ile simu. And again I monitor it. Na I monitor ile simu, anaangalia vitu gani kwenye simu.
Na kwa sababu kwa mfano mtoto anaweza akawa kuna hawa watu wanaitwa pedophiles. Hawa ni watu ambao wanaingia labda wanaweza wakawa kwenye mitandao, lakini pia they can be, yani wanaweza wakawepo yani hata mitaani. Ni watu ambao wanaenda kwa watoto wadogo, wanatafuta watoto and then wanaenda kuwafanyia vitu vibaya. Kwa hiyo mtoto anaweza akawa labda na Instagram account ambayo wewe huijui, unamwachia mtoto kule ndani, alafu unakuta watu wanamfuatilia mtoto wako and then mtoto anaanza relationship kwenye mitandao na vitu kama hivyo bila wewe kujua. Kwa hiyo mimi nina access account ya mtoto wangu, nina access vitu ambavyo anaviangalia, kwa sababu najua kwamba anaweza akawa anatoka nje anakutana na watoto wengine ambao wanamfundisha vitu vingine, au yeye anakutana na vitu vingine ambavyo anaenda pia anaweza akaenda kufundisha watoto wengine. Kwa hiyo niko very strict kwenye swala la mitandao na watoto wangu, lakini pia kwenye TV pia, kwa sababu kwenye TV kuna vitu vingi ambavyo vinaonekana kwenye TV ambavyo pia hata kwenye katuni za watoto zinaonekana siku hizi, kwa sababu siku hizi katuni za watoto even people having relationships kwenye katuni za watoto zipo, na people getting intimate zipo kwenye katuni. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wewe unaweza ukafikiri mtoto anaangalia katuni, lakini kumbe ile katuni ina mambo mengi zaidi ambayo inawafundisha watoto mambo makubwa.
Ina mambo mengine.
Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo mimi niko very very strict navyo ndani ya nyumba yangu.
Yeah.
Kwa hiyo kusema mimi ni a very strict parent kwa kweli. Lakini pia vitu vya mtoto sijui kwenda sleepovers, niko very particular about that. Yaani mtoto wangu kwenda sleepovers ni lazima nijue exactly anaenda wapi.
Yaani Lina, hilo sasa hivi ni tatizo kubwa sana.
Yes. Na ni nyumba ya nani anaenda, kuna nani kule ndani, kwa sababu kwenye sleepovers watoto wanajifunza vitu vingi kwenye sleepovers. Lakini kwenye kule kule kwenye sleepovers, kwenye hizo hizo nyumba watoto wanapoenda, kuna watu mle ndani ambao pia sio wazuri. Kwa mtoto anaweza akaenda kwenye sleepover akakutana na mtu akafundishwa kitu, akarudi nyumbani akawa anatamani kula anakwenda pale kwenye ile sleep kwenye kule kule kwenye ile nyumba.
Yeah.
Yeah.
You see? Kwa hiyo niko very particular about where she goes, marafiki zake. Of course sasa hivi mtoto anaanza kukua. Sitaki nimbane sana kwa sababu pia ukimbana sana mtoto anakuwa it's not very good. Kwa hiyo najitahidi sana kumwachia kidogo, lakini pia bado ni mtoto because ndo kwanza anafikisha miaka 13 this June.
Anajua.
Ndo anakuwa teenager. Kwa hiyo lazima pia nimwache awe yeye, kwa sababu yeye ni yeye pia, yani she's her own person, yeye kama Sally Rose. Kwa hiyo najaribu tu kumjengea misingi ambayo hata yeye mwenyewe anavokuwa anakuwa aware kwamba hiki my mom taught me na hiki is not right, this is right, this is wrong. Lakini pia najaribu sana awe rafiki yangu, kwa sababu nataka akikutana na kitu ambacho ni strange aweze kuja kuniambia.
Awe huru kusema.
Siku hizi nimelegeza kidogo ukali, kwa sababu nataka sasa awe rafiki yangu ili aweze kuwa anakuja kuniambia vitu ambavyo anakutana navyo huko nje, kwa sababu otherwise nikiwa mkali sana atakutana na kitu alafu anajua nikija nyumbani kumwambia mama, mama anaweza akanigeukia, anaweza akanichapa au anaweza akaniona mimi ndio niko at fault. Kwa hiyo najitahidi sasa hivi kuwa kidogo niwe na kuwa lenient kwake kidogo siku hizi.
Na walioathirika wengi sana kwa Lina.
Okay. Naomba we reserve. Naomba tuende break kidogo tukiwa na wadhamini wetu ambao ni Serengeti Lager. Tukirudi tunaendelea. Jamani, hii mada naona inazidi kuwa moto. Tumerudi toka break nikiwa na wadau wangu ambao leo tuko pamoja hapa. Niko na MC Lina Adeline, niko na MC Makena, mwalimu wangu huyu. Mara nyingi sana nimekuwa nikifanya naye sana mahojiano, majadiliano mbalimbali katika The Mboni Show. Pia anti yangu Anti Sadaka, mkwe wangu huyu jamani, kwa Kakami. Kwa hiyo msiwe na wivu, wako wengine si unajua jamani, Mirani anaruhusiwa wake wanne. Mwalimu, ulikuwa unataka kujazia nyama hapo kidogo.
Yeah. Yeah, nataka nijazie kwa Lina alipoishia pale. Vijana wengi walioathirika wanapokuja katika mambo ya ushauri, wengi wanapata ukiwauliza na kuambia alikuwa hana sehemu ya kuweza kutoa kile ambacho nacho.
Ya kuzungumza.
Yeah.
Unaona?
Ndio maana Lina anasema kwamba anamwachia nafasi mtoto ili aweze kuja kufanya nini? Kumueleza, vinginevyo inakuwa shida.
Kuamweleza.
Lakini katika hali ya kawaida kuna usemi mmoja unasema kwamba ukweli huwa una tabia ya kuchelewa kufika, lakini lazima ufike.
Yes.
Ila ukishafika huwa una tabia ya kumuumiza aliyeubeza. Tunaweza kuwa tunaongea kitu kama hiki watu wakadhani kwamba wale nao ni watu wa zamani sana. Unamsikia Lina maana anatuletea mambo ya zamani, Mwalimu Makena anatuletea mambo ya zamani, akizungumza mambo ya kizamani, sasa ni mambo ya kisasa.
Wazee wale.
Lakini huu ndio ukweli.
Yaani kama hatuwezi kusimama kumshepu mtoto katika kile tunachokihitaji, hatuwezi kufika.
Okay.
Yaani hatuwezi kabisa. Hii habari ya malezi, Lina ameizungumza katika staili ile, lakini amechanganya aina zote nne za malezi. Yaani huwezi kumlea tu mtoto kwenye aina moja ya malezi. Lazima kutakuwa na athari. Mtu anamlea mwanae, yani unajua kuna, nampongeza Lina, ni single parent anasema.
Yeah.
Kuna single parent wengine wanaleta shida. Yaani unasikia mama anamwambia kabisa, mwanangu kula unachotaka, mimi nishapata shida. Yaani kula unavyotaka. Hajui kwamba anatengeneza bomu la baadaye. Sasa kama wazazi tutakuwa tunatengeneza watoto tunaowatamani sisi huko siku za usoni, hatuwezi kuwalea kwa staili hiyo. Kwa sababu ninachoamini, hakuna mzazi ambaye anatamani mtoto wake awe kituko siku za usoni.
Kweli kabisa.
Hakuna.
Hakuna.
Mimi naomba niongezee hapo.
Yeah.
Wakati Lina ulipokuwa unasema wewe ni mkali, nimefurahi kwamba na misingi sahihi. Unajua kuna wazazi wengine ni wakali, lakini hawaweki misingi sahihi kwa watoto. Na kwa wakati huo huo, pamoja na kwamba anamwambia mtoto kitu, yeye mwenyewe ndio wa kwanza kufanya vitu tofauti na anavyomwambia mtoto. Kwa hiyo anamchanganya mtoto, mtoto anakuwa confused. Halafu nimefurahi Lina anamweka mtoto wake karibu, kwa sababu ili mtoto wako aondoke kwenye tabia mbovu mbovu, ni lazima kitu cha kwanza ajisikie yuko salama na mzazi wake. Na ni lazima ajenge confidence ya kwamba baba yangu na mama yangu au mlezi wangu wana nguvu ya kuniprotect. Tatizo lolote likitokea, hawa ndio wa kwanza ambao wanatakiwa kunipa protection. Lakini kikubwa kuliko vyote, mtoto pamoja na kwamba ana feel safe, anatamani aone mzazi wake anamwamini. Unajua watoto wengi wanasema uongo kwa sababu anajua kabisa I'm not trusted.
Yeah.
Kwa hiyo mzazi ukimlea mtoto kwa misingi, halafu ukamwonyesha kwamba nakuamini mpaka utakapovunja uaminifu niliokupa, mimi na wewe tutapambana. Maana yake ni kwamba anaishi ndani ya misingi ambayo umejenga. Na unapokosea, nimefurahi sana nasema kwamba anachapa. Na nina uhakika anachapa kwa misingi inayotakiwa. Umekosea, unamwambia mtoto amekosea nini. Na unapokosea mara nyingine, jua kiboko kitafuata. Kwa hiyo hata mwenyewe akikosea anajua kabisa, hapa tayari nimeshavuka misingi ya mama.
Anakuwa na hofu.
Kwa hiyo pamoja na kwamba kuna usasa sana, lakini kulea watoto ndani ya misingi sahihi ndio kitu peke yake ambacho kitatutoa kwenye tabu tulioko sasa hivi.
Na nyongeza hapo sasa kwamba wazazi tunasahau tu kwamba mtoto anaangalia matendo, haangalii maneno.
Yes, kabisa.
Yaani mtoto anasoma matendo. Yaani mtoto mdogo ni kama karatasi nyeupe ambayo inapokea kila kitu.
Kabisa.
Kwa hiyo ni kupokea na kutekeleza. Sasa mzazi unapomwambia kwa mfano mtoto soma shule, halafu wewe una chat, hawezi kusoma. Yaani soma, halafu unachukua daftari mnasoma naye.
Makena, mimi nikupe
Napapenda hapo, naomba hapo upatie sana msisitizo.
Endelea na msisitizo alafu nitaongeza.
Kwa hiyo uache mambo mengine unayoyafanya, ukae na mtoto. Kwenye umezungumza vitu fulani kwenye sheria pale, kuna vitu ambavyo mtoto anatakiwa kupewa. Sasa habari ya kumpenda, ya kumfuatilia na nini, anataka aone. Sio wewe unaongea kwa maneno. Wakati fulani nafundisha mimi shule, mwanafunzi mmoja aliniuliza hivi, hivi Mwalimu Makena, unavyonionya mimi, baba yangu mwenyewe kanishindwa, wewe utaniweza? Mwanafunzi ananiuliza hivyo. Unaona? Sasa maana yake ni kwamba utakuta kuna gap hapo kati ya wazazi na mtoto.
Watoto.
Yaani mzazi ameachia wengine kumlea mtoto, tena anajisikia raha. Kwenye hizi mambo ya mitandao kuna wazazi wengine wanasema, yaani mwanangu bwana ukimpa simu ananyamaza kabisa. Yaani mzazi anafurahia yani kwamba kumpa simu achezea ananyamaza kabisa.
Kweli, lakini wengi wanasema hivyo.
Kumbe Anavunja ule ukaribu na mtoto. Kwa hiyo mtoto anatakiwa kile unachokifanya yeye moja kwa moja angalia matendo. Matendo ni 75%, maneno ni 25%. Kwa hiyo utakuwa unapiga kelele kila siku, oh sijui na nini nini. Mtoto kama ufanye vitendo, sahau.
Mwalimu asante. Mimi naomba nikiri. Unajua mimi napendaga sana tusiwe wajanja wajanja, na sisi pia kama tuna makosa tuseme. Yaani kiukweli wallahi lazim kuna kitu umenigusa. Yaani kiukweli kaka Mia akiwa anafanya homework, yani mimi kweli niko busy na simu. Yaani kabisa, yani nitamwambia, nitamuelekeza yeye atafanya, mimi niko busy Na simu. Kweli nafanya kosa. Na nakumbuka, unajua watoto sasa hivi wana akili, ananiambia, "Mama, you are too busy na simu. I wish I could take that phone away and hivyo."
Kabisa.
Ni kweli jamani. Yaani hapo nimejifunza kitu hata mimi.
Mimi pia the same thing, unakuta labda mtoto anakuita, uko busy kwenye simu, ananiita mami, mami, namwambia mm. Alafu anajua kabisa kwamba simsikilizi. Yani sasa, alafu mtoto wangu wa kiume ananiambia kabisa, ananiambia mami, anyway, it's fine, it's okay, it's fine.
You are too busy with your phone.
Anakasirika.
Imagine.
Yeah, ni kweli. Ni kweli kabisa.
Yani ni kweli. Yani umeona mimi na Adeline tumesema tumekuwa wazi kabisa hilo.
Kabisa, kabisa.
Sasa imagine mimi na Adeline, wangapi ambao wanatuangalia wana same case kama hiyo? Kwa hiyo kama wazazi inabidi tubadilike.
Pia ambayo ninaomba niongezee ile ambayo Makena amesema watoto wa 75 wanaangalia tunavyovifanya, 25 ni maneno tunayosema. Kuna tabia tunawaambia watoto usiseme uongo, usiseme uongo. Sawa. Unaongea na simu huko nyumbani, mtoto amekaa pembeni,
You are lying.
Niko Morogoro, anakuangalia huyu vipi? Alafu sasa wewe ukija akisema uongo wewe yeye, alafu ukawa mkali, anakuangalia alafu na mbona double standard? Hapo kwenye double standard tumevuruga watoto wengi sana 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 sana.
True. Kabisa, kabisa.
Halafu unamwambia mtoto wako nataka uwe hardworking, sijui nataka ujifunze budget, sijui nini. Wewe mwenyewe anakuona ukiingia dukani huna breki. Yaani wewe kila unachotaka unachukua tu, hauna hata ile list uliyokwenda nayo umeisahau.
Umeisahau.
Kwa hiyo ni vizuri kabisa wakati tunalea tujiregulate sisi wenyewe kwanza. Mimi mara nyingi huwa nawaambia wazazi, kama unataka kwenda sawasawa na mtoto wako, jiangalie wewe kwanza, stress zako malizia kwako kwanza.
Kweli. Kweli.
Usiende kwa mtoto una hasira zako, unaenda unamwangushia mtoto, halafu kama jana kuna something very, yani kuna kitu kimetokea alafu nilikwazika, lakini ndio binadamu tulivyo. Niliposti kitu kwenye social media, halafu kina mama walivyolipuka. Usiongelee vitu ambavyo hauna experience navyo. And I said very direct, tumwangalie huyu mtoto maumivu ambayo anayaongea. Wewe unakuja unalipuka kwamba usiongee vitu ambavyo hauna experience navyo.
Una experience na
Sijawahi kuwa single mother, sawa, na sijui uchungu wa mwanamke ambaye ameachwa na ujauzito, lakini nafanya kazi na watoto ambao namira maumivu yao. Nilichokuwa ninajaribu kukipeleka ni wazazi, angalieni maumivu ndani ya watoto wenu.
ndani ya watoto.
Kalipuka. Kwa hiyo ni mtu ambaye ndani ana stress zake, amezitoa kwenye page yangu ya Instagram. Imagine huyu mtu anaishi na mtoto wake.
Na mtoto.
Mtoto will never feel safe. Mtoto kuliko atoke akamwambie mama yake nina tatizo, atatoka ataenda kufanya kwa kujificha. Na kwenye hiyo habari Lina, umesema habari za privacy. Napenda sana yani mtoto wako ajue at any point in time mama yangu atachukua laptop, baba yangu atachukua simu, yani ni vya kwangu ndio, lakini hiyo privacy sina.
Lakini wao ndo.
Manake mtoto anajua kabisa kwamba bado yuko chini yako, lakini jamani nipe simu, hebu toa password, mtoto anakuvimbishia. Never. Hapana, hapana. Yani mtoto ajue kabisa anapokuwa online hayuko kwenye dunia salama.
Yep.
Na mama na baba at any time wanaruhusiwa kuingia tena bila hodi.
Kuingia.
Yep.
Bila hodi. Ni hivyo hivyo hata tunapolea watoto wetu ndani ya vyumba. Ndani ya vyumba kuna bangi, ndani ya vyumba kuna pombe, ndani ya vyumba kuna kondom ambazo hatujui watoto wanafanyia nini.
Yeah.
Kwa hiyo kama mzazi umerelax, mtoto wangu amekuwa anafanya ninachotaka, haupigi ambush ya kwenda kucheki ndani ya begi lake kuna nini. Kuna siku utakuja kukutana na kitu utazimia.
Kweli.
Sisemi kwamba tuwaingilie kwenye maisha kwa namna ambayo hapana, mfundishe mtoto kwa misingi, lakini ajue kabisa kuna mahali ambapo mama na baba wanaingia bila kuniuliza.
Wanaingia.